Shalom, shalom. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Bila kusahau jina langu naitwa Debora Florent. Nakupenda sana, karibu sana kwenye kipindi chetu tena cha mahubiri. Leo ni siku njema, Mungu ametupa uhai ili tuweze kusikia neno lake. Basi neno langu la leo nataka kuongelea juu ya je, inawezekana mtu kuokoa watu, kuponya hata kama yeye sio tajiri? Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa sababu ya siku njema hii uliotupa ili tena tuweze kusikia maneno yako. Nibariki mimi Baba, mimi nipungue, wewe uongezeke. Tawala mahali hapa, Roho wa Bwana utawale mahali hapa, malaika watakatifu watawale mahali hapa. Roho Mtakatifu, sema na watu wako, mimi ninyamaze kimya. Sema na watu wako, neno hili likawa uponyaji na ushindi na uzima ndani yao. Asante Jehova, maana wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Hakuna mwingine kama wewe, mfalme wa wafalme, Mungu wa ajabu. Amen. Moja kwa moja leo nataka tukaongelee juu ya, tuangalie inawezekana mtu kumuokoa mtu bila pesa. Nimesikia watu wengi wanahubiri wanasema, ama watu wanaongea wanasema ni vigumu sana masikini kuweza kuokoa mtu. Ni rahisi sana tajiri kumuokoa mtu kuliko masikini kumuokoa mtu. Binafsi sijui maneno haya yanatoka wapi. Je, yanatoka kwenye maandiko matakatifu ama ni mawazo ya mtu? Sijawahi kujua mawazo haya yanatoka wapi. Yanatoka kwenye maandiko kwa sababu nimewasikia wanaoongea hawajawahi kutoa kifungo cha maandiko. Basi leo niko hapa kuongea na wewe kwamba tuangalie mimi na wewe, inawezekanaje mtu kinachookoa ni pesa ama kinachookoa ni Mungu? Watu wameenda mbali sana kwamba mtu kama hana pesa hawezi kuokoa. Mimi nasema la hasha, kwa sababu kinachookoa sio pesa, kinachookoa ni Mungu. Ila watu wanasema mtu kama hana pesa hawezi kumhubiria mtu na kumleta kwa Yesu alihali yeye ni maskini. Moja kwa moja nataka tukasome kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume, tasoma Matendo ya Mitume sura ya 3, naanza ule mstari wa kwanza. Nasoma katika jina la Yesu. Biblia inasema hivi: basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. 2 inasema, na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu, ambaye aliwekwa kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa kuwa waingiao ndani ya hekalu. Kwao waingiao ndani ya hekalu. 3 inasema, mtu huyo akawaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. 6 inasema, lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende.
Kuna mtu alikuwa kiwete tangu kutoka tumboni mwa mamaye. Mtu huyo kila siku walimweka kwenye mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili kila anaingia pale hekaluni ampe hela. Alikuwa ombaomba, anawaomba watu pesa. Alipowaona Petro na Yohana akawaomba na wao pesa. Petro na Yohana wakamwambia, tuangalie, tutazame. Akainua macho kuwatazama akitarajia kupata kitu kwao. Lakini Petro akamwambia, sikiliza, mimi sina fedha wala dhahabu, nilicho nacho ndicho nikupacho. Anamwambia Petro, mimi Petro sina fedha wala dhahabu, sikiliza, nilicho nacho mimi Petro ndicho nikupacho. Nina nini mimi Petro? Nina Yesu Kristo wa Nazareti, na kwa jina hilo simama uende. Watu wengi wanaanza kuwapotosha watu. Sijakataa kuwa pesa ni kitu cha muhimu sana kwenye maisha ya mwanadamu, kwa sababu ukija kuniomba msaada wa chakula siwezi kukuombea, lazima nikusaidie pesa ya kununua chakula. Lakini pesa haiokoi mtu, pesa haimwokoi mzinzi, pesa haimwokoi jambazi, pesa haimleti mtu kwa Yesu. Kinachomleta mtu kwa Yesu ni nguvu ulionayo, ni huyo Yesu uliyembeba. Tatizo, watu wengi wameingia kuhubiri Injili, wamehubiri kama wameingia kama vile kazi kwa sababu ya kujipatia kipato. Wameenda wao kama wao wamesema wameona kazi zimegoma, kila kitu akiendi, akasema sasa hivi ukipiga gombo tu unaweza ukapata pesa. Kwa hiyo akajiingiza kupiga gombo. Hana Mungu ndani yake, ndio maana hawezi kuokoa, hawezi kumleta mtu kwa Yesu, kwa sababu kinachomleta mtu hana ndani yake, hakimo. Ndio maana hawezi kufanya hivyo. Matokeo yake mtu anasema kwamba hakuna mtu ni vigumu sana mtu kumuokoa mtu ama kumleta mtu kwa Yesu akiwa hana pesa. Ndugu yangu sikiliza. Kuna mtu amefungwa, ni mzinzi sasa hivi, hahitaji pesa. Kuna wenye pesa wamefungwa na nguvu za giza, wanahitaji kufunguliwa na hili jina ambalo ni jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Lakini watu wanaanza kuwapotosha watu, wanawapotosha watu kwa sababu ndani yao hamna kitu, ndani yao hawajambeba Yesu, ndani yao hawana Yesu. Yesu alisema kwamba mtafanya makubwa, yani sisi tutafanya makubwa kuliko yale yeye aliyoyatenda. Kama ni kuokoa, tutaokoa zaidi yake. Kama ni kuponya, tutaponya zaidi yake. Ndio maana siku hizi vipofu hawaoni tena. Hakuna ambaye ana uwezo wa kufanya vipofu wakaona, viziwi wakasikia, viwete wakatembea. Kwa sababu gani? Hawana Mungu. Matokeo yake tunapotosha watu. Eti kama huna pesa huwezi kumuokoa mtu. Ni vigumu sana kumuokoa mtu. Lakini kama we ni tajiri ni rahisi sana kumuokoa mtu. Dunia imejaa matajiri wangapi? Lakini wanamhitaji Yesu Kristo. Wanakuhitaji wewe ambaye huna pesa lakini una neno la Mungu, ukawaponye, ukaziponye nafsi zao. Tulikuwa na wahubiri, tulikuwa na Moses Kulola. Moses Kulola watu wengi sana wanamjua Burundi, Rwanda, Kongo, kila mahali wanamjua Moses Kulola. Ni mchungaji, ni askofu ambaye alihubiri watu wengi sana, alileta watu wengi kwa Yesu, na enzi hizo kulikuwa hakuna media. Alileta watu wengi kwa Yesu, aliokoa watu. Viwete walitembea enzi za Moses Kulola, vipofu waliona enzi za Moses Kulola, mabubu waliongea. Moses Kulola ameacha makanisa na makanisa duniani. Moses Kulola ameacha watu wengi waliomkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wao. Lakini Moses Kulola hakuwa na hela. Alikuwa na Kristo peke yake. Moses Kulola alikuwa ni maskini. Maisha ya Moses Kulola alikuwa ya tabu. Alikuwa anatembea kwa mguu. Hakuna asiyejua historia ya Moses Kulola. Lakini kwa kuwa alikuwa na Kristo, na Kristo ndiye alikuwa anafanya kazi ndani yake. Lakini leo Watu wanaibuka kwamba Mungu hana nguvu ya kuokoa. Ni pesa ndizo zinazookoa mtu, zinazomsaidia. Mungu asaidiwi na pesa. Mungu alipomwokoa Sauli hakutumia pesa. Mungu aliponiokoa mimi hakutumia pesa. Mungu alipookoa wazinzi hakutumia pesa. Mungu alipookoa makahaba, majambazi, wachawi hakutumia pesa. Mungu angetaka tuwaokoe watu kupitia pesa, angetuwezesha kiuchumi ili kwamba tuwe na pesa tulete roho za watu kwake. Shetani ndiye anayehubiri mambo ya pesa. Shetani peke yake ndiye anayesema njoo kwangu nitakupa pesa, na sio Yesu. Yesu anasema njoo kwangu mimi utapata uzima wa milele. Eti tumeacha vyote, tumekufuata wewe Yesu, tutapata nini? Mtapata uzima wa milele. Shetani alimpandisha Yesu, akamwonyesha milki zote za dunia hii, akamwambia ukinisujudu nitakupa. Ninyi watumishi mnaosema kuwa neno la Mungu aliokoi, ila ukiwa na pesa ndo na uwezo wa kuokoa. Eti mtu akiwa na roho wa Mungu, akiwa na Kristo ndani yake hawezi kuokoa, ila akiwa na pesa ndo anaweza akaokoa. Ninyi mnamhubiri Kristo ama mnamhubiri shetani? Hayo ni mahubiri ya kishetani 100%. Eti ni vigumu sana kumuokoa mtu. Mimi nakwambia mtu, kwa taarifa yako ninakwambia. Ndio maana mmewahubiri watu vibaya. Utapata pesa ukija kwa Yesu. Sisi ni matajiri tulioko kwa Yesu. Kuna watu walikuwa na Yesu. Moses Krola alikuwa na Yesu. Alikuwa anaongea na Yesu ana kwa ana. Alikuwa maskini. Unaweza ukawa maskini, na sio kwamba shetani amekupa ule maskini. Mungu ametaka. Ametaka. Kuna watu wana kazi, walikuwa na kazi, lakini Kristo anasema acha kazi, njoo nitumikie. Na kama yeye akiamua kukuneemesha, kukupa pesa ili injili yako iwe kwenye pesa, ujenge makanisa, uite watu kwa pesa, pia atakuneemesha. Lakini hatuokoi watu kutumia pesa. Viwete hawaponi kutumia pesa. Viziwi hawasikii kutumia pesa. Makahaba hawaokoki kwa sababu ya pesa. No, wanaokoka kwa sababu ya jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu aliacha agizo kabla hajaondoka. Akasema nendeni mkawafundishe, muwafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu mimi. Na mtawafanyaje? Mtawafundisha yale ambayo mimi niliwafundisha na kuyashika, mkawafundishe na wao, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana. Yesu hajawaachia maagizo kwamba mimi nimewatuma, nendeni kwenye migodi, nendeni mjenge majumba, mtafute pesa, alafu baadaye muende kunihubiri. No. Aliwaambia nendeni, mtakachofanya ni kuwaambia, muwafundishe yale ambayo mimi nimewafundisha, kuwa vipofu wataona tena, viziwi watasikia, viwete watatembea. Na huyu Yesu pekee ndiyo jina la kweli na uzima. Hakuna njia nyingine ya kukufikisha mbinguni isipokuwa ni njia hii. Kwa nini unabadilisha maandiko ndugu yangu? Maandiko hayawezi kubadilishwa. Watu hawaponywi kwa sababu ya pesa. Pesa ni kitu cha muhimu sana kwenye maisha yetu, lakini pesa haimwokoi mtu kwenye uzinzi, haimwokoi mtu kwenye anasa, haimwokoi mtu, haimtoi mtu dhambini pesa. Huo ni ushetani. Hayo ni mahubiri ya kishetani. Shetani ndio huwa anahubiri hivyo. Tunamuona Gideon. Gideon, ukisoma Waamuzi 6 na ule mstari wa 15. Tusome Waamuzi. Waamuzi 6 na mstari wa 15.
Nasoma Waamuzi 6 na mstari wa 15. Inasema hivi: akamwambia, e Bwana, nitawaokoaje Israeli? Kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Huyu ni Gideon. Mungu anamwambia Gideon, wewe sasa ndo utaenda kuwaokoa wana wa Israeli. Gideon anasema, mimi mbona kwetu mimi, yani sisi ndo maskini wa hali ya chini, yani sisi ndo wa mwisho, ukisikia wale maskini. Alafu tena isitoshe mimi ndo mdogo kabisa kwa wote, nitawaokoaje hao watu? Hata Gideon alifikiria kama wewe unavyofikiria kuwa pesa ndo ina uwezo wa kumwokoa mtu. Ndio maana akamwambia Mungu, yani na umaskini huu nikamwokoe mtu? Mungu alimjibu Gideon nini? Tunasoma ule mstari wa 16. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Gideon anajitetea, mimi maskini, mimi mdogo. Akasema hakika nitakuwa pamoja nawe na utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Kwa hiyo nini kinaokoa? Kinachookoa ni wewe kuwa na Mungu, Mungu kuwa ndani yako. Kinachookoa sio pesa, kinachookoa ni Mungu awe ndani yako. Tatizo tumekuja kuchukua kazi ya kuhubiri wakati Yesu hayuko ndani yetu. Tumechukua kama fashion, tumechukua kama mitindo, tumechukua ili itusaidie kwenye maisha yetu ya kupata kipato, lakini hatuna Yesu ndani yetu. Bado sisi, yani wewe mwenyewe unayehubiri bado unatakiwa uhubiriwe ili umpate Kristo ndani yako, kwa sababu ukiwa na Kristo huwezi kuacha kumwokoa mtu. Kinachoponya sio fedha, sio wewe. Anayeponya ni Mungu aliye ndani yako, anayeokoa ni Mungu aliye ndani yako. Biblia inasema akasema nami, akasema nami. Aliposema nami, roho ikaniingia. Maneno ya Mungu ni roho, yakiingia ndani ya mtu yanabadilisha. Anayeokoa sio mimi, unayeokoa sio wewe, anayeponya sio mimi. Mungu anaponya kupitia mimi, Mungu anaokoa kupitia mimi, ila yeye kwanza awe ndani yangu. Ndio maana hata Musa naye pia alikuwa anakataa kwenda. Mungu akasema nitaenda pamoja nawe. Kwa sababu gani? Ukimwacha Mungu ukienda, hakuna ambalo unaweza ukalifanya. Hakuna ambalo unaweza ukafanya. Pesa iokoi, anayeokoa ni Mungu. Pesa ni lazima kwenye maisha yetu, inatusaidia. Kuna vitu ambavyo kama mtu akija kuniambia nimsaidie chakula, amelala njaa, lazima nimsaidie pesa. Kama mtu ni mgonjwa, nitamfanyia maombi akapona, ama asipopona itabidi nitumie pesa kumpeleka hospitali. Lakini pesa haiokoi mzinzi, haiokoi kahaba, haiokoi mwenye dhambi, haiokoi nafsi ya mtu kuitoa dhambini. Shetani ndiyo anahubiri mahubiri hayo. Leo nimekuja nizungumze na wewe ambaye unahubiri kwenye mitandao ya kijamii na kusema kuwa pesa kama mtu hana pesa ni vigumu sana kumshawishi mtu aokoke. Kama mtu hana pesa, mtu anaokolewa na ushuhuda wa mtu, sio pesa. Ushuhuda wa mtu. Yesu alikutendea nini kwenye maisha yako? Mtu anaokolewa na maneno ya Mungu. Akisikia kuwa njoo kwa Yesu utapata uponyaji, kile ndicho kinachomleta kwa Yesu. Akijua Debora alitendewa, anajua kumbe inawezekana na mimi kwangu linawezekana. Ushuhuda wa mtu, ulichotendewa wewe kina uwezo wa kumwokoa mwingine. Kristo aliye ndani yako ndiye anayemwokoa mtu, kwa sababu atamponya magonjwa naye atabadilika. Lazima amfate, atamuokoa, atamleta, atamponya. Hakuna njia nyingine isipokuwa kwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Gideon, Mungu alimwambia nitaenda na wewe na utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja.
Mimi nikienda na wewe, wewe ukiwa na Mungu utaponya, utaokoa bila pesa. Mungu akubariki sana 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 sana. Ninakupenda wewe msikilizaji wangu ambaye unanifuatilia kila siku kwenye mahubiri yangu. Mungu akubariki sana sana. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike. Share kwa wengine wasikie mahubiri. Pia usisahau kusubscribe ili kila ninapohubiri hapa mahubiri uyapate tu kwa urahisi sana, usianze tena kutafuta. Mungu akubariki sana. Tuombe. Ninakushukuru Mungu Baba kwa sababu umekuwa pamoja nami mwanzo mpaka mwisho wa mahubiri haya. Neno lako hili ni uzima na kweli. Baba, watu wako wakapone kwa sababu ya neno hili. Uwe pamoja nao, uwasaidie, uwape nguvu na uwape maarifa ya kulitambua neno lako. Neno hili likiingia kwao, shetani asilipokonye. Sante Jehova, maana utakuwa pamoja nami nao pia wanaolisikiliza neno hili, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen.